Yes, mtazamaji wa VOT Media, bado tuko pamoja, tunaendelea kuzungumza michezo. Hii ni VOT Media. Kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media, uendelee kupata taarifa mbalimbali pia ambazo kimsingi zinaendelea kushamiri, kushadidi na kuendelea kushika kasi katika ulimwengu wa michezo. Lakini leo ni sikukuu kwa ndugu zetu Waislamu, Eid al-Adha Mubarak ni sikukuu maalum kabisa ya kuchinja ambayo inafanyika siku ya hivi leo. Waislamu wanaadhimisha sikukuu ya Eid al-Adha ikiambatana na ibada ya kuchinja wanyama katika kuhitimisha ibada ya hija ambayo ndio nguzo ya tano ya Uislamu. Lakini kwetu sisi wanamichezo tunaendelea pia kushuhudia zile salamu za sikukuu pia ya Eid al-Adha Mubarak kutoka ndani ya vilabu mbalimbali. Ukitazama klabu ya Singida Fountain Gate FC yenyewe kwenye ukurasa wake wa Instagram imewatakia kila laheri pia Waislamu wote Tanzania, lakini pia wale mashabiki wao kuelekea kwenye sikukuu ya siku ya hivi leo Eid al-Adha Mubarak. Wenyewe wameandika kwamba tunawatakia Waislamu wote ulimwenguni heri ya sikukuu ya Eid al-Adha, ikiandikwa hapa Eid Mubarak, hashtag Singida Fountain Gate FC Eid al-Adha, ameandika hapa Singida Fountain Gate FC. Nao pia wakitoa salamu zao kuelekea kwa mashabiki wao kwa namna moja ama nyingine, kipindi hiki ambapo watu wanachinja nyama zitaliwa na mambo mengine pia yataendelea kujiri. Lakini kwa upande wa kikosi cha Young Africans, mabingwa niseme hivyo wa ligi kuu hapa nyumbani Tanzania, wenyewe pia wameandika kwenye ukurasa wao wa Instagram wakiandika Eid al-Adha Mubarak, lakini kikubwa zaidi wamekuja wakiambatanisha pia yale mafanikio ambayo waliyapata wananchi Young Africans, kwa maana kwenye hiyo Eid al-Adha Mubarak utaona kuna picha ya makombe walioyavuna msimu uliopita. Kuna kombe la Azam Sports Federation Cup, lakini pia kuna kombe la ligi kuu ya kandanda kwa maana NBC Premier League, lakini pia kuna ngao ya jamii na kuna medali ya CAF walioipata mara baada ya kufanya vizuri na kufika hatua ya kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ukiingia kwenye page ya Instagram ya Yanga utaona pale tunawatakia wananchi wote sikukuu njema ya Eid al-Adha, hashtag ni timu ya wananchi, hashtag daima mbele nyuma mwiko. Akaja chini hapa kuandika comment Ali Kamwe akaja hapa akasema waige na hiyo, akacheka kweli kweli kwamba haifai kuigika kwa sababu hii ina makombe na haya makombe ni halali tu kwa ajili ya klabu ya Young Africans ndio ambao wameyapata mataji husika. Lakini pia klabu ya Simba nayo pia ikifanya vivyo hivyo, ikiwatakia sikukuu njema wale mashabiki wake ambao kimsingi wamekuwa wakisapoti klabu hiyo ya mnyama Simba Lunyas licha kutokuwa na mafanikio msimu ambao kimsingi umemalizika. Na Simba kwenye Instagram page yao ukiingia pale utaona kile ambacho wamekiandika wenyewe wakiwa wameandika pale Eid al-Adha Mubarak, na kwenye picha pale ni mnyama mbuzi. Kumbuka hii ni Eid ya kuchinja, inapaswa uchinje kwenye kipindi hiki cha Eid, kwa maana Eid al-Adha Mubarak. Simba ameandika tunawatakia wana Simba wote sikukuu njema ya Eid al-Adha, hashtag Eid Mubarak, hashtag wenye nchi, hashtag nguvu moja. Wao Simba ndo wameandika hapa kwa uzito kweli kweli, na comment zikiwa nyingi kweli kweli, kila mmoja akifanya hivyo, wengine wakitoa message za kejeli hapa, kwa maana ujumbe wa kejeli, lakini huo ndio ujumbe ambao kimsingi siku ya hivi leo umetolewa na bila shaka umefika kwa hivi vilabu ambavyo vimefanya hivyo. Nilikuwa nafuatilia Azam hapa, sijaona kama na wao pia wamefanya hivyo, lakini ukienda kwa upande wa Namungo pale utaona wameandika Eid al-Adha Mubarak, mnyama mbuzi anaonekana hapa, na wenyewe wanasema kwamba Eid Mubarak, tunawatakia mashabiki wetu wote area siku ya Eid al-Adha, Eid al-Adha Mubarak. Southern Killers ndio wameandika hivyo na hashtag zao hapa ya Southern Killers Namungo, hashtag ya Ruangwa, lakini pia kuna hashtag ya Lindi. Namungo pia nao wakiwatakia mashabiki wao kipindi hiki pia nao waendelee kuenjoy pia kwa namna moja ama nyingine, ili kuona mambo yanakwenda, ikiwa ni sikukuu pia ikae kisikukuu niseme hivyo, Ni jambo ambalo kimsingi linakuwa linavutia, linapendeza pia na kila mmoja anaona kile ambacho kinafanyika. Kwa hiyo salamu zinaendelea kutoka kwenye vilabu hivi, salamu zinaendelea kutolewa kutoka kwenye vilabu mbalimbali. Ukitazama KMC pia wenyewe wamemweka kondoo pale, mwana kondoo, alafu wenyewe wakaandika Eid el Adha, wakifanya hivyo na wakiandika chini hapo kwenye ujumbe kwa maana ya Eid el Adha Mubarak. Tunapenda kuwatakia mashabiki wetu wote heri ya siku ya Eid el Adha. Na hapa ni mnyama ambaye anaonekana ni kondoo hapa KMC. Kino Boys wenyewe pia wakitoa salamu hizi na bila shaka zitakuwa zimefika kutoka katika maeneo mbalimbali. Shirikisho la soka la Tanzania TFF lenyewe pia alijasita kutoa salamu hizi za sikukuu ya Eid, wakiandika Eid Mubarak kwenye Instagram page yao, Eid el Adha Mubarak, na wakawa wamewatagi pale Taifa Stars, Boni Wambura 70 na Azam TV TZ pia nao wakionekana katika ili swala likionekana pia linachukua nafasi, lakini pia kwenye upande mwingine pia hizi salamu zimeendelea kutolewa pale visiwani Zanzibar kupitia Ikulu Habari. Eid al-Adha pia imetolewa. Eid al-Adha Mubarak, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, huyu anazungumzia Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi akiwatakia Waislamu wote heri ya sikukuu ya Eid al-Adha, na ujumbe hapa ni Eid Mubarak. Kwa uzuri kabisa ujumbe kutoka pale visiwani Zanzibar ukifika pia moja kwa moja mpaka kwa wananchi wale ambao wanaendelea kufuatilia. Lakini upande mwingine ni Ikulu mawasiliano ya Tanzania bara huku akionekana mama hapa, lakini ni Eid al-Adha Mubarak. Mama anasema anawatakia Waislamu na Watanzania wote sikukuu njema ya Eid al-Adha. Hii ni kutoka Ikulu. Heri ya siku ya sikukuu ya Eid kutoka Ikulu moja kwa moja. Huu ni moja kati ya ujumbe ambao kimsingi unaendelea kutolewa. Lakini kwa upande wa burudani pia wako wengi ambao wameendelea kutoa zile salamu kwa namna moja ama nyingine, kuona sapoti ya kusherekea sikukuu pia kama hii na wale mashabiki wao, salamu pia zinaendelea kutolewa, si ndivyo? Salamu lazima zitolewe. Eid Mubarak pia inaendelea kutolewa kwa upande wa watu wa burudani pia alikuwa anafuatilia wasanii kadha kadhalika, kile ambacho wamekiandika. Ukienda kwenye peji zao utaona pia kwa namna moja ama nyingine. Leo siku ya Eid na sisi tunasema kwamba Eid Mubarak kwako, Eid al-Adha Mubarak kwako ambaye unatufuatilia, ambaye unaichagua pia VOT Media. Endelea kusherehekea vizuri pia. Kama umechinja, unachinja, unakula na ndugu jamaa na marafiki, na mialiko pia tunapokea, hapana shaka kuhusiana na hilo. Naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, tukutane wakati mwingine.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.